Na mama bibi aliyejisahau, mbona utajuta? Mbona utapata tabu? Mwanaume utachukia na ibada ile ya ndoa, utamchukia mpaka mchungaji. So umewahi kusumbuliwa na bibi mpaka ukakumbuka na ile keki mliokata kwenye ukumbi, kwenye hori, mpaka ukasema ningejua naoa kiumbe huyu, kulikuwa na haja ya keki kweli? Unasema huyu tungekata sima. Unasema huyu yani nisingesumbuka na masuti, nisingesumbuka na nini, yani ningevaa t-shirt na jeans na nani yale mnavaa wakati wa mvua, magambuti. Kuna wanawake ilipaswa uoe ukiwa umevaa magambuti, kwa sababu yani tabu atakazokupea hapo ndani. Ni vile wanaume, Bishop, wanaume hatuwezi kwenda polisi. Unaanzaje? Hebu mniambie baba kama huyu smart hivyo na mabishop wangu hao. Unaenda pale bishop unasema polisi. Nimekuja kuandika statement. Nini? My wife. What? Your wife? Yes. Nini? Kwa sababu polisi yani baada ya kuandika statement anakuangalia na kushuka na panda na wewe. Ndio maana wanaume wengi tunakufa na mateso moyoni, hauna mahali pa kuyatoa. Kuna watu wanaenda mpaka kwa pasta, wanaenda kwa mapasta hawa. Pasta, familia uniombee. Mchungaji unamuuliza nikuombee nini? Familia yangu. Ah, familia yako. Kwa ujumla, familia yangu kwa ujumla. Shika hilo la kwa ujumla, alafu anasema usimsahau pia na mke wangu. Hiyo ndio main point iliyomleta. Hiyo ndio main point. Hiyo ndio inayomtesa. Lakini atawekaje open? Hawezi. Unajua mwanaume na mwanamke tuko tofauti.